Mwenyekiti wa machifu na machifu wote mliopo hapa na wasaidizi wa machifu, washauri, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 kwa kuanzisha umoja wa machifu, lakini vile vile kuweza kuwapata viongozi akiwemo mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, lakini vile vile wajumbe wa baraza la utekelezaji la mkoa pamoja na washauri na wengine ambao wameweza kupewa majukumu mbalimbali katika umoja huo. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini siku zote kama unataka upate mafanikio kwa haraka, lazima watu mjiunge kwa pamoja. Sisi tumefurahi na tumefarijika mno kuona kwamba machifu wameamua kuanzisha umoja, na pamoja na kuanzisha umoja kuna mipango na mikakati mbalimbali ambayo umeijadili, na mipango hii na mikakati inakwenda kusaidia mkoa wetu wa Songwe katika kusukuma maendeleo, lakini vile vile kuendelea kuimarisha hali ya amani na utulivu katika mkoa wetu. Hongereni sana sana sana. Pamoja na kwamba mmeanzisha huo umoja, lakini pia katika maneno ya utangulizi na hata katika risala mmezungumzia kwamba kuna machifu wachache kwa sababu zao binafsi wameonekana kususia umoja huu. Lakini kama ambavyo tunaaswa kila siku na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais, tuendelee kutunza amani na utulivu, lakini tuendelee kuishi kwa pamoja na kwa ushirikiano. Hii taarifa si njema kama kuna watu wachache wanaonekana kwamba hawataki umoja, lakini tutambue kwamba kwa nafasi tulizokuwa nazo, hizi nafasi sio zetu, hizi nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Uongozi ni karama, uongozi ni kipaji. Si kila mtu ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi, isipokuwa ni yule ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Uwe umechaguliwa, uwe umeteuliwa, lakini mwisho wa siku Mungu ndiye aliyetaka upate hiyo nafasi. Sasa kama watu wanataka kuvutana vutana kwa sababu ya nafasi, wanakosea, kwa sababu uongozi anatoa Mwenyezi Mungu. Lakini hatutarajii kuwaona viongozi wakubwa. Machifu ni watu wakubwa sana sana sana, wakionyesha kutokuwa na umoja, ambapo sisi umoja wetu wa Tanzania umeanzishwa toka enzi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa ndio wametujengea sisi misingi ya umoja, upendo, ushirikiano, ambapo misingi hii imeendelea kuenziwa na viongozi wote waliopita madarakani, na mpaka sasa hivi Chifu Hangaya naye anaendelea kuimarisha umoja na mshikamano. Sasa hawa ambao hawataki umoja ni kama vile sasa wanataka kujitengenezea dunia yao, kitu ambacho si sawa. Si sawa. Kwa hiyo mimi hili nimelisikia na kwa nguvu zote nitalipeleka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kama ambavyo mtangulizi wangu hapa alizungumza mapema kwamba italazimika sasa na sisi tuweze kuingilia kati, tuwaite wote kwa pamoja, tuwasikilize sababu ni nini mpaka muachane. Lakini mwisho wa siku naamini suluhu itapatikana na kuweza kushirikiana kwa dhamira moja. Machifu oye! Machifu safi! Machifu juu!